Yes, karibu kwenye exclusive interview ndani ya JNR Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the Best and of course nifuate Instagram kama Babu Ali the Best. Shout out to my director Tony on Instagram, fuate kama director Tony. Point ya msingi, fanya hapo chini kusubscribe ili wa kwanza kupata more exclusive kutoka hapa. Leo tunapiga story na Wise. Of course unajua vile ambavyo ni noma sana kwenye uandishi, noma sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kama umepata bahati ya kusikiliza nyimbo zake. Yeah, tuko hapa leo. Ni aje Wise?
Sana kama kawa.
Kama kawa mzee. Kwanza sasa hivi unafanya poa sana, goma linaitwa Butterfly. Mrejesho uko vipi uko pande za mtandaoni kwenye mauzo, platform za kuuzia muziki?
Mrejesho ni mkubwa sana tangu nianze mziki, nadhani ndio nyimbo ambayo umenisurprise hata mimi mwenyewe, kwa sababu ukiangalia YouTube audio ina viewers sasa hivi zaidi ya 72,000, 73,000 ni audio. Sio audio lyrics, sio visualizer, sio nini, unajua? Ukiangalia Boomplay ipo trending kwenye zile nyimbo 100 zinazo trend iko pale. Ukiangalia Apple Afrika Mashariki nyimbo ambazo zimetafutwa zaidi iko pale, nyimbo kama ya 4 ya 5. Ukiangalia kwenye chart kubwa kabisa za Apple za Afrika wiki iliyopita nyimbo zilizopendwa zaidi ipo. Kwa hiyo kusema kweli ni nyimbo na stream zaidi ya laki na kitu kwa Boomplay na wapi. Kwa hiyo kusema kweli ni wimbo ambao na kwa TikTok kwa Tanzania nadhani kwa nyimbo zilizotoka kipindi hichi tangu tole wimbo ndio wimbo wenye clips nyingi kuliko nyimbo ya msanii yoyote Tanzania. Sio kama unanielewa vizuri. Kuliko nyimbo ya msanii yoyote, nenda kaangalia pale TikTok idadi ya clips zile utaona. Umeshanifahamu eh? Clip zaidi ya 50,000 watu wamejirekodi, unajua eh? Kwa hiyo sio kitu kidogo, ni mapokezi ni makubwa sana.
Mafanikio hayo yana ishara gani kwako kwenye game yako ya muziki wa Bongo Flava kwa sasa?
Yana ishara nzuri kwa sababu kusema kweli kabla ya hapo hapa nyuma nyuma sikufanya sawa sana. Uzuri mimi najijuaga, nikiwa sawa najua, nikiwa siko sawa najua. Kwa hiyo muda mrefu hapa nyuma sikuwa stable, sikuwa sawa sana. Kwa hiyo imenipa nguvu, imenimotivate kwamba okay, kumbe nafasi yangu bado ipo. Na naweza nikafanya vitu vizuri na vikubwa zaidi.
Umekuwa noma sana kwenye swala la uandishi na vitu kama hivyo. Siri ya mafanikio na wewe unazingatia nini sana kwenye uandishi wako wa ngoma?
Bana, mimi kwenye uandishi wangu wa ngoma nazingatia sana kwanza utofauti. Nazingatia sana niandike tofauti, maneno yangu yawe tofauti, lakini pia naandika kiubunifu. Yaani mfano hiyo Butterfly ninavyokuambia, nataka nikupe sugar cane, ama nikupe banana, nawe unipe bungo pasheni. Ukaenda pale kwenye comments kila mtu anatafsiri kivyake. Unajua eh? Kwa hiyo mimi napenda kuandika vitu hivyo ambavyo kama unakumbuka kama shuleni zamani tulikuwa tunafundishwa mashairi. Shairi ukaenda kulijibu, mtihani umetoka NECTA form 4 pale, swali la shairi kwenye Kiswahili au kwenye literature English. Ile shairi ukilijibu, mimi naweza nikajibu jibu langu, wewe ukajibu jibu lako, bwana Tony hapo kajibu jibu lake. Lakini wote tukawa tumepata. Umeshanielewa? Kwa hiyo mimi napenda kuandika utunzi huo kwamba naandika kitu maana yake wewe utajua wewe. Maana yake atajua msikilizaji. Kila mtu anatengeneza maana yake. Unajua? Napenda kutengeneza hizo lugha tata, mashairi tata. Unajua? Hizo ndo siri zangu kubwa.
Okay, na biashara yako ya uandishi tunafahamu wewe ni mwandishi mzuri sana, umeandikia watu wengi sana ngoma kwenye muziki wa Bongo Flava. Biashara ya uandishi iko vipi kwa sasa na mtu akihitaji umwandikie ngoma makubaliano yako vipi?
Bana, biashara ya uandishi mimi nafanya tofauti na mkataba. Lakini ukiacha mkataba huwa kuna watu yani haipo specified. Kuna watu nafanya nao kwa mkataba, watu wa nje sana sana. Umeona? Kuna watu nafanya nao tu kwa makubaliano, labda wasanii wenzangu, ma mainstream artist, ma A-list yao kwamba bana, Wise niandikie wimbo, mimi nitafanya kitu fulani kwako, au niandikie wimbo nakupa wimbo, wewe utanifanyia kitu fulani. Kuna watu tunafanya makubaliano hayo. Kuna watu kwamba bana niandikie wimbo, utanilipa kiasi fulani, nitakulipa kiasi fulani, nafanya hivyo. Au kuna mtu bana mimi nisaidie na washikaji zangu, siwezi mfano mtu kama nani? Mtu kama AMBER LULU, siwezi kumwambia AMBER LULU, utanipa kiasi fulani. Yaani kuna wengine ni washikaji zangu. Unajua zile? Kuna wengine tuna ushikaji, au nimeenda studio nimekutana labda na Jay Melody, au nimekutana labda mtu kama Dayo, au nimekutana mtu kama nani. Kuna kitu nataka kushare na share. Unajua it's fine kabisa. Lakini nasaidia pia vijana wengi. Umeona? Mfano kijana wangu mmoja anaitwa Fobi. Au sio bwana? Kijana wangu Fobi najua kabisa anajifunza sana, anajifunza vitu vingi sana kwenye utunzi wangu. Najua kabisa kuna watu wanajifunza kupitia art yangu, kupitia maandishi yangu. Hawasemi tu. Unajua? Kijana wangu Fobi unakuja kuja vizuri, unani inspire, unakuja kuja vizuri sasa hivi. Umeona? Kwa hiyo ni criteria tofauti tofauti, naandika kwa angles tofauti tofauti.
Kwa wale ambao unakubaliana nao kwenye swala la malipo, nani ambaye mpaka sasa ashai kutoa mtonyo mzuri au huwa at least analipa vizuri kwenye hiyo biashara na unaona mafanikio yake?
Lulu Diva. Lulu Diva kusema kweli anatoa hela nyingi sana. Lulu Diva kutia dola 2000 kwa kawaida sana. Dola 2000, dola 2500 kwenye wimbo kawaida sana. Kwa hiyo Lulu Diva anazingatia sana Lulu Diva.
Juzi umesikiaje wakati jina lake liko kwenye mention pale, mfano Lulu Diva anapewa kiasi kadhaa mtu fulani, sijui nini.
Yaani imeonekana kama ni kitu ambacho pia kimemuumiza. Kuna baadhi ya interview kwenye media amelia sana, amekuwa akiliongelea hilo mara kwa mara kwa harakati zake unavyoona anavyopambana kwenye mziki wake. Wewe umejisikiaje kwenye hilo?
Mimi nimejisikia kawaida tu kwa sababu mimi naona ni challenges tu. Unajua eh? Challenges zinakuwaga zipo tu. Unajua? Yule kwa sababu labda kaongea ni mtu maarufu au mbonge au nani, lakini wewe tunaweza kutoa nyimbo yako, kuna mtu akaja chini pale akaandika bonge la kitu cha ajabu kweli kweli, unajua? Kwa hiyo mimi naonaga ni challenges, ni kawaida, hizo zipo tu. Huwezi ukaenda ukatembea ukaimba tu straight au ukafanya kazi zako tu straight. Lakini ninachojua kuhusu Lulu Diva ni msanii ambaye ana hustle sana, anajisimamia mwenyewe maskini ya Mungu, anajinyima kupambania mziki wake, ndio kama hivyo nilivyokuambia kutoa dola 2000, dola elfu ngapi kawaida. Umeona? Wewe fuatilia, ana promote sana kazi zake, ana push sana, anaimba vizuri sana pia siku hizi. Unajua? Kwa hiyo mimi naona yuko sawa, naona ana nafasi kubwa na ni mmoja wa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi.
Okay. Na nani ambaye
JR Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi JR Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.